La vase, chombo cha udongo kinaweza kusema kwa nini umenitengeneza namna hii? Kwa nini? Kwa nini mfinyanzi wewe chombo ndio naambia kwa nini umenifanya hivi? Lakini mwanadamu, una nini wewe ushindanaye na Mungu? Je, kilichoumbwa chaweza kumwambia yeye aliyekiumba, kwa nini umeniumba hivi? Nani ndio anasema hapa? Mungu ndio iko anasema na mwanadamu. Nani alimuumba? Yeye mwenyewe amemuumba.
Yeye muumbaji.
Mungu yeye peke anaona contestation ya mwanadamu. Mwenye alileta contestation c'est le diable, kwa kumpatia vingine kinyume na uumbaji wake. La grâce nous enseigne tout de retourner dans l'originalité de qui? De Dieu. La grâce nous enseigne de retourner dans l'originalité de qui? De Dieu. Verset 20, 21. Le potier n'est-il pas maître de l'argile pour faire avec la même vase un vase d'honneur et un vase d'usage vil? Kiswahili. Je, mfinyanzi hana haki ya kufinyanga kutoka katika bonge moja vyombo vya udongo, vingine kwa matumizi ya heshima na vingine kwa matumizi ya kawaida? Kile Kiswahili hakiongei vizuri, lakini Francais imeongea. Verset 22. Et que dire si Dieu voulait montrer sa colère et faire connaître sa puissance, à supporter avec une grande patience des vases de colère formés par la perdition. Ile verset waende usome vizuri. Njoo hii yenye mhubiri iko nasema kuna watu watarate, kurate, mnafanya nea. Sasa wenyewe wameleta injili ya kupoteza watu ni kugeuza neema ya Mungu kwa ajili ya roho ya Yezebeli ambaye anavamia dunia kwa kukamata wanawake en otage ili wasimwone Mungu na wanaume wengine. Par exemple, Mungu ameleta interdiction franc.
Haya.
Itakuwa sasa. Mungu anakatala,
Mungu atakuhurumia wala ha.
inawezekana.
Hakuna ile kwake
Kolere ya Mungu iko kwa vile vyombo vyenyewe vinakatala kweli, maana vinapeleka watu kwa upotevu.
kweli. Ndio.
Vile vyombo.
Pale inahusu na vandere na kwa kuuza.
Sasa nafungula nganda yangu njo niko na winda franga. Me unajua kama hii kitu ni kibaya, na wewe hauifanyaki. Gisi bafanya tumbako banaandikaka fumer c'est préjudiciable à la santé. Ile tu santé yako mais inanuire na voisin. Donc na unaua mwingine hata kama havute.
Ndio.
Mvutai sasa iko anavuta.
Ukirespire.
Haiko yeye njo iko anajiharibisha, iko anavutisha na wengine.
Ndio. Walikuwa wanavuta hapa bangi, tunaanza sinzia mwibada hapa.
Kabisa. Unatoka nje unakosa hewa iliyo sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ogopa Mungu.
Kuliko kujipendeza na kutafuta upotee. Itakuwa